Na wateja wetu kwamba tumwandikie naibu msajili wa Mahakama Kuu barua kumwambia kwamba barua yake kwenda kwa mawakili waleta maombi kwa maana Saidi Isa Mohamed ni barua potofu, na mamlaka hayo ya kuandika ufafanuzi au tafsiri ya amri iliyotolewa tarehe 10 Juni mbele ya Jaji Mwanga, mamlaka hayo alikuwa hana, na ameongeza maneno au mambo ambayo kimsingi yanaleta mvurugano. Tangu lini amri au hukumu ya mahakama ikatafsiriwa na msajili? Mamlaka ya msajili yako kwa mujibu wa sheria, kanuni ya 43 kanuni ndogo ya kwanza, unless kama jaji mkuu ametoa direction zingine kwa huyo msajili. Lakini angekuwa jaji mkuu ametoa hizo direction, angeandika hapa kwamba amepewa directives na jaji mkuu kuweza kutoa ufafanuzi wa amri iliyotolewa tarehe 10 Juni mwaka 2025, jambo ambalo halijafanyika kwenye barua au halipo kwenye barua. Sasa tumepewa maelekezo na wateja wetu kwa maana ya John John Mnyika na bodi ya wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa maana mimi hapa akiwepo senior counsel au wakili mwandamizi Mpale Kaba Mpoki na Dr. Rugemeleza Nshala. Tumemwandikia barua naibu msajili wa Mahakama Kuu. Barua yenyewe hii hapa, nitawapa nakala. Ni barua tarehe 17 Julai mwaka 2025. Tumemweleza mambo mawili katika barua yetu kwamba naibu msajili hana mamlaka ya kutafsiri au kutoa tafsiri ya hukumu. Lakini hata kama angekuwa na mamlaka ya kutoa tafsiri ya hukumu, ni kwamba amepotosha katika barua yake ambayo alikuwa anawaadress mawakili wa waleta maombi. Na katika barua yetu wateja wetu wametuelekeza mambo makubwa yafuatayo kwenda kwa msajili au naibu msajili aandike hiyo barua. Ni kwamba aandike barua nyingine kuomba radhi kwa wateja wetu na kuikanusha au kuandika kwamba amekosea kutoa tafsiri ya hukumu au ya amri sole ya tarehe 10 Juni 2025 ambayo ilitolewa na Jaji Mwanga. Na ile amri inajieleza wazi kabisa, wala haina utata. Sasa kama wakili umeona kuna utata kwenye tafsiri ya mahakama, unajua njia za kutumia, lakini sio msajili akupe tafsiri ya hukumu. Hukumu huwa zinajieleza zenyewe kisheria. Kwa hiyo wateja wetu wamesema naibu msajili anatakiwa kuandika barua ya kuhakikisha kwamba anaikana ile tafsiri yake aliyotoa kwa mawakili upande wa pili, kwa maana waleta maombi, kwamba ni tafsiri potofu na hana mamlaka hayo. Lakini pili, ametoa tafsiri potofu juu ya uhalali au tafsiri potofu ya amri iliyotolewa na mahakama ya kuzuia shughuli za kisiasa na kutumia rasilimali za chama. Na asipofanya hivyo, tumeelekezwa kama mawakili kuweza kuchukua hatua za kisheria dhidi yake.